Bwana Yesu asifiwe. Tunasalimu wapendwa wote katika grupu yetu, mahali popote mlipo, tunamisalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuna moyo wa shukrani tena kusimama mbele ya Mungu na mbele yenu ili kutoa neno ili mchana wa leo. Tuna moyo wa shukrani pia kuona tunapata nafasi nzuri ya kuzungumza maneno ya Mungu. Tayari hapa kwangu iko saa 7:09 hapa kwetu Afrika ya Kati. Mahali popote ulipo, kama ni Afrika Mashariki ama Afrika Magharibi ama huko nje ya Afrika, basi ninajua utaangalia ni saa gani pale kwako. Hapa tayari inakuwa 13h10. Kabla sijaendelea, nitaimba kuple moja ya nyimbo za wokovu katika kitabu cha nyimbo za wokovu kwa ile namba ya 274. Ninafurahia kisima daima, kisima cha damu ya Yesu. Katika upendo nalindwa salama, na sifu Mwokozi mpendwa. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Basi tutaweka neno hili katika maombi kabla hatujaendelea. Mwenyezi Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, tunasema asante kwa muda mwema ambao umetupatia, muda mzuri ili tupate kuzungumza maneno yako kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya watu wako, watoto wako, wapendwa wako, watumishi wako, wajakazi wako, watenda kazi pamoja na wewe, Roho Mtakatifu. Asante pia kwa sababu sisi tumenyamaa kimya, ila wewe utanena kwa ajili ya watu wako. Tuongoze na kutuwezesha, ukatahiri ulimi kiasi kile ambacho tumetaka tunene neno hili, na wote watakaolisikia neno hili ulisimamishe kuwa na kumbukumbu na kulitumikia. Muda huu mzuri tunatamani baraka zote za kiroho zipate kufunguka na kutushiriki. Baraka ya neno la Bwana itushiriki kwa jina la Yesu. Amen. Ninasoma neno la Mungu katika kitabu cha Warumi, Warumi sura 12 mstari wa 6. Warumi sura ya 12 na mstari wa 6 inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ninasimamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia neno ambalo linasema mambo saba inayotupasa kujua kuhusu neema ya Mungu. Mambo saba inayotupasa kujua kuhusu neema ya Mungu. Tunajua neno neema ni neno kubwa, neno lenye kujulikana sana katika ulimwengu wa Kikristo. Kila Mkristo, kila mtumishi anapoambiwa habari ya neema anajua neema ni kitu gani. Sasa hapa, pamoja na kule kujua ambako kila mtu anakuwa anajua, mimi nimetaka tuzungumze mambo saba ambayo inatupasa tuyajue kuhusu neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatambua vizuri kwamba pale kwenye uko unanisikia, neno neema ya Mungu unaijua vizuri, unaijua maana yake sana. Na neno neema ya Mungu iko neno pana kwa namna ambayo tukitaka kuielezea ina upana na ina ukubwa zaidi. Lakini hapa mimi nitazungumzia mambo saba. Nitaanza na neno la kwanza tu leo. Nitazungumzia maneno saba, lakini hapa nitaanza na neno la leo. Paulo anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii tuutoe kwa sehemu, yani tuitoe kadiri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siongea habari ya unabii pale, ninaongea habari ya neema, ambapo anasema kwa kadiri ya neema niliyopewa. Sasa nitaongea kwa undani kidogo kuhusu neema ya Mungu. Neema ya Mungu ina maana gani? Neema ya Mungu ina maana gani? Neema ya Mungu ni kipawa kutoka kwa Mungu au ni upendeleo unaokuja toka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo kwa maisha ya mtu. Neema ni kipawa kutoka kwa Mungu au ni upendeleo unaokuja kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo kwa maisha ya mtu. Yaani uko mtu na inawezekana uko Mkristo, halafu ndani yako mna karama fulani ambayo ilitoka kwa Mungu kupitia imani katika Yesu Kristo. Ile ndio neema ambayo tuko nataka kusema kupata neema kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Au niseme tena, neema ya Mungu ni kustahili mahali ambapo haukustahili. Neema ya Mungu ni kustahili mahali ambapo haukustahili. Acha nirudie mfrançais, tunasema la grâce c'est une faveur imméritée. La grâce c'est une faveur imméritée. Donc unastahili kitu chenye haukustahili. Haiko juu ulinunua, au juu ulisoma, labda ndio ungestahili kukipata. Haiko vile, unakipata tu kwa upendeleo kadiri Mungu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata niseme tena hivi, neema ya Mungu ni kufaa eneo au mahali ambako haukustahili, haukufaa. Neema ni kufaa katika eneo au katika mahali kwenye haukustahili. Donc ile fasi haikukumerite, haiko juu ya eforo yako, haiko juu ulifanya nguvu fulani ndio ukastahili kuwa ile fasi. Hapana, ni kwa upendeleo wa Mungu. Hii ni neno ambalo nimetaka kulizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukijua kama neema ni upendeleo tu kutoka kwa Mungu wa kitu ambacho hatukukistahili, hatuna sababu ya kwenda na jisifu, hatuna sababu ya kwenda na jivuna, sababu tuna neema. Hata Mungu akupatie neema kiasi gani, isiwe sababu kwako ya kwenda na jisifu au kwenda na jivuna juu Mungu alikupatia ile. Hapana, ukienda vile utakuwa unaenda tofauti kabisa na kile kenye Mungu alitaka kwako. Jambo la kwanza ambalo nimetaka kuzungumza linasema hivi: neema inabeba kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa nini Mungu akuletee neema? Kwa nini? Neema inabeba kusudi la Mungu. Neema ikuje tu wazari, donc inafika tu kwa bahati? Hapana. Neema wakati inakuja, inakuja pia na kusudi la Mungu. Inawezekana una neema fulani ndani yako, ninakubali, lakini pamoja na ile neema yenyewe uko nayo, kusudi la Mungu kwako kwa ile neema ni nini? Tafuta kujua kile kitu. Neema inabeba kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Elewa kwamba kusudi la Mungu kwenye maisha yako linabebewa na kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Ile kusudi la Mungu linabebwa kwa kile kitu kinye kinaitwa neema ya Mungu. Wakati ile neema inakuja, mule ndani muna kusudi yenye Mungu iko nayo, ndio maana akakupatia kile kitu. Sasa ukishajua vile, hauna sababu ya kujiinua, hauna sababu ya kujisifu, hauna sababu ya kujivuna. Una sababu ya kutimiza lile kusudi la Mungu kwa kile kitu kenye alikuletea. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema nini? Kwa kadiri ya neema mliopewa. Neno kwa kadiri ya neema mliopewa inapenda kusema hivi, kwa kile kipimo cha ile neema yenyewe mlipewa, yani kwa kadiri, maana yake ni kwa kipimo. Ile neema yenyewe uko ndani yako ni kwa kipimo cha kile kitu kenye Mungu aliweka kwako. Sasa tafuta kujua kwa kupewa neema ya Mungu, kusudi la Mungu ni kitu gani? Kusudi la Mungu kwako ni kitu gani? Paulo anasema kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe kwa kadiri ya imani. Hapa Paulo alipenda kuonesha kwamba ijapokuwa tuna karama zilizo mbalimbali, lakini kila karama iko kadiri ya neema ya yenye mtu alipewa. Ile karama iko ni kwa kadiri ya ile neema yenye Mungu alileta ndani yako. Sasa ukishajua hiki kitu, hauna sababu ya kuiga. Mimi narudilia, tunaishi katika ulimwengu wa leo, kila mtu anataka, anaona vyenyewe alipewa abimerite na bili aige vya mwenzake. Kama una neema yako uichunge, usiige ya fulani. Leo kuko upako wa kuiga, kuko watu wako najifananisha. Juu uliona mtumishi fulani Mungu anamfanyia hivi, juu uliona mtu fulani Mungu alimfanyia hivi, na wewe unaanza kuiga. Sasa neema igwe, neema inakuja kwa kusudi la Mungu. Kama ungali mwele mitindo ya kuigaiga, acha. Unaona leo niko nakuta kuma mitandao kuna watumishi ngambo ya Tanzania, wakati wanatumika unakuta anapuliza hofu, mwingine kwangu naye anapuliza hofu. No, hii ni kuiga tu. Kenya ukupewa unataka kukiiga kwa nini? Neema inakuja kwa kadiri ya kile kitu kenye Mungu aliweka ndani yako. Sasa wewe ukishajua kama ni kike Mungu aliweka ndio kiko changu, hauna sababu ya kuiga vya mwenzako, sababu hata uige havitakuwa vyako. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Alafu wakati Paulo yuko anasema hivi, kwa kadiri ya ile neema mliopewa. Neno kwa kadiri maana yake ni kwa kipimo. Kumbe kipimo cha karama ya mtu ni kuwa ndani ya mtu, ni ile neema yenyewe iko ndani ya mtu. Narudilia, kipimo cha karama ya mtu ni ile neema yenye kuwa ndani yake, ndio itapima degree, viwango vya ile karama. Ni ile neema yenye kuwa ndani. Neema ikikuwa kubwa, ndivyo pia kipawa kitakuwa kikubwa. Kadiri neema ilivyo, ndio gisi kipawa kiko. Sasa wewe uko na neema kidogo, uko na iga bale watu wakubwa walipewa neema kubwa. Bitakuwa biendeki. Labda tu mwambie Mungu na mimi niko hapa. Mungu akiona vema na wewe akupe, anakupa, lakini hapana kuiga vya mtu. Ile roho ya kuiga inatawala leo ndani ya makanisa, katika huduma, ndani ya dunia. Watu wanaigaiga. Kila mtu anataka angekuwa sawa fulani. Neema inakuja kwa jinsi Mungu alitaka tu yeye mwenyewe kwa utashi wake. Bwana Yesu atusaidie. Ina maana kwamba kadiri neema iko ndani ya mtu ndio jinsi kipawa kitakuwa ndani. Na kama neema ikikuwa kubwa, kipawa kitakuwa kikubwa. Kama neema ikikuwa ndogo, kipawa pia kitakuwa kidogo. Maana inatumika kwa kadiri ya jinsi Mungu aliipima kwa mtu akamupa. Tukishajua tu sababu, hatuwezi kuiga, hatuwezi kabisa. Kila mtu atasimamia kwa kile kinye Mungu alitaka. Neema ya mchungaji haiko ya mwinjilisti, ya mwinjilisti haiko ya nabii, ya nabii haiko ya mtume, ya mtume haiko ya mwalimu. Ndio kisibiko, kila mtu na yake.
Neema gani ulibeba? Na ile neema kusudi la Mungu kwa kukupatia ni nini? Ukishajua ile kusudi la Mungu, nimepewa kitu fulani juu ya hivi, utatumika juu utimize kusudi ya ule mwenye alikupatia kile kitu. Sifa kwa Mungu. Sasa kwa nini tupewe karama? Juu ya nini Mungu anapatiaka watu karama? Kwa nini tupewe karama? Bwana Yesu atusaidie. Karama tulizopewa zipo kwenye kusudi la Mungu. Wakati Mungu anatupatia karama, Mungu ana kusudi lake. Ndio maana akaweka ile karama ndani yako, akakuleta sasa katika dunia, anaweka ile karama ndani yako juu ile kusudi ya Mungu itimilike. Hatupewe karama tu twende na jisifu, twende naona wengine hawafai, twende naona si ndio tuna meriti. Hapana. Ikiwa wewe una neema kubwa, tafuta kujua kusudi la Mungu kwa kunipa hii neema kubwa ni nini. Ile kusudi ndio inatoa Mungu airahisishe kupitia ile zawadi yenyewe aliweka ndani yako. Jua kusudi. Sasa ikiwa kama wewe ulipewa karama, ulipewa neema kubwa, hauna sababu ya kuanza kudharau wale wenye kuwa na neema ndogo. Uanze kuzania labda ni wavivu, ni wazembe, labda wanaishi maisha ya kuanguka anguka katika dhambi, au tena hawajue kuomba, ndio maana hawafikie neema kubwa. Mtu akifikiri vile anaenda tofauti kabisa na Mungu. Ikiwa wewe ulibahatika kupata neema kubwa, usibewe wale wenye kuwa na neema ndogo. Uanze kufikiri labda wako na neema ndogo sababu ni wavivu, hawajui kumtafuta Mungu. Hapana, juu na wewe kupata kile kitu haiko juu ya effort yenyewe ulifanya juu upate kitu fulani, ni upendeleo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala waanze kufikiria hivi kisha wakupata neema kubwa, labda wanaishi maisha ya zambi zambi. Yaani leo mtu anaanguka zambi, kesho akatubu, iko michanganyiko, ndio maana hapande. Mtu akifikiri vile hafikiri sawa. Neema inakuja kwa gisi Mungu alitaka na karama gisi alitaka, ndio anavilitaka kwa ile kusudi yenyewe Mungu aliandaa aifanye kupitia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wala kama mtu akupewa neema kubwa, mwenyewe na neema kubwa asifikirie kusema kama huyo akuinuka ni sababu haji wake kuomba. Omba sana, omba mzuri. Haiko juu tuliomba sana ndio maana tulipewa neema. Haiko vile. Haiko juu tulifunga sana, lakini Mungu alileta kwa kusudi lake yeye peke. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unajikuta uko na neema ndogo, kama na wewe unajikuta una neema ndogo ndani yako, ndio kisi Mungu aliona. Usianze kujiona sasa vile haufai, wala uanze kufikiria kwa Mungu labda Mungu hakujuake wala hakupende, au tena uanze kuona sasa vile mkazi yake haufai ndio unapewa neema ndogo. Hapana, Mungu anajua kwa kuleta kile kitu ndani yako ana kusudi gani. Wewe tu timiza, ikiwa kubwa au ikiwa ndogo, kiwango kile ambacho utaendelea kutumika na kumpendeza Mungu. Ikimpendeza yeye Mungu ainue zaidi, anainua. Na akiona ubakie mwele nivo sawa. Mungu anakujua wewe zaidi kuliko gisi wewe mwenyewe unajijua. Mungu ananijua mimi zaidi kuliko vile mimi mwenyewe ninajijua. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishajua kama neema inatofautiana, neema kubwa wakati inakuja kwa mtu inabeba pia kusudi la Mungu kuwa kubwa. Neema kubwa inabeba kusudi kubwa, na neema ndogo inabeba kusudi ndogo. Vile vile Mungu analeta neema ndani ya mtu, na ndivyo kusudi la Mungu liko sambamba na ile neema. Tulisema neema inabeba kusudi ya Mungu. Uko na neema sawa, tafuta kujua kusudi la Mungu kwa hii neema yenyewe alikupa ni nini. Neema ikikuwa kubwa, kusudi nalo litakuwa kubwa. Mungu kisha leta neema kubwa kwa huyu mtu, na makusudi ya Mungu kupitia huyu mtu iko kubwa, ndio maana Mungu akaleta kile kitu ndani yako. Sasa ukishajua kama hii neema yangu iko kubwa, makusudi ya Mungu nayo ni makubwa, usimame kwa kutimiza kile kenye Mungu alitaka ukitimize. Bwana Yesu asifiwe. Neema kubwa inabeba kusudi kubwa, na neema ndogo inabeba kusudi ndogo. Lile neno kwa kadiri ya neema linaonyesha kwamba viwango vya neema vinatofautiana kati ya watumishi wa Mungu. Viwango vya neema vinatofautiana kati ya watu wa Mungu. Lakini tuwe na neema kubwa au ndogo, tusiwe na sababu ya kubeua wengine wenye na neema ndogo, na kama tuko na neema ndogo, tusiwe na sababu ya kujidharau na kuona sababu ile Mungu hatupendi, Mungu hatujali na hatumerite kufanya chochote. Hapana. Mungu anajua kinyari kuwekea, Mungu anakujua kinyari kuletea mdunia, Mungu anajua kusudi lake na juu atimize akashusha kile kipawa ndani yako, sababu Bwana atimize kile ambacho alitaka. Ninasoma kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 7. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema nini? Waefeso 4:7 inasema nini? Tunasoma ile mstari wa 7 katika jina la Yesu. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa Mungu kadiri ya kipawa chake Kristo. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja alipewa neema kwa kadiri ya kile kipawa cha Kristo chenye alipata. Unaona? Vile vile Mungu analeta ile, na ndivyo kusudi pia liko. Likiwa kubwa au ndogo, Mungu anajua kiwango cha neema. Mungu ndiye alikupa kwa kutaka kwake, kwa mapenzi ya Kristo ndio akakupatia. Sasa tafuta kuzingatia kusudi la Mungu liko nini katika Mungu kutimiza kile kitu. Hapa Paulo anaongelea kusema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Unaposoma hii neno utajua ya kwamba Kila mtu alipewa neema kwa kipimo, kwa kile kipimo ambacho Kristo mwenyewe ndio alipenda amupe. Ndio maana unaweza kutamani kuwa sawa fulani, lakini kama Kristo akupenda hautafika. Na kama uyafika usijiue, wewe endelea kubaki mbele ya Mungu, endelea kumfuata Mungu. Akiona anenepesha ananenepesha, akiona baki ile viwango anaacha. Yeye peke ndio anaonaka. Kwa nini? Yeye peke ndio anajua sababu ya kumfanya huyu akuwe katika sifa kubwa na mwingine akuwe katika viwango vya kawaida na mwingine abaki tu kawaida sana. Mungu ndiye anajua sababu. Kwa kile kiwango cha ile neema, na ndicho kile kile kiwango chenye kusudi ya Mungu itakuwa inasimama katika maisha ya mtu. Ukishajua kama kila mtu alipewa neema kwa kusudi ya kile kipimo chenye alipewa na Kristo, atasimama atimize kile ambacho Mungu alitaka akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa kusoma ile neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo anasema. Paulo anasema nini? Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Neema yenyewe iko ndani yako inalingana na kadiri ya kipawa chenye kiko ndani yako. Ni kusema hivi, kila mtu alipewa neema yake kwa kadiri ya kile kipawa chenye Mungu ndio alimupa. Sasa ukishajua kama neema ya mtu haitokani juu ya alipenda, inatokana na jinsi Mungu alipenda, hakuna sababu ya kuwa na wivu. Unakuta leo makanisa watu wanauana, vyumba vya maombi watu wanatiliana sumu, iwe katika kazi watu wanauana. Kwa nini? Wako na wivu. Kila mtu alipewa neema kwa kadiri ya kipawa chake Kristo. Gisi Kristo alitaka, ndio gisi Mungu, ndio gisi mtu iko. Sasa ikiwa unakuta mwenzako iko na neema kubwa, iwe mkanisa lako, hakuna sababu ya wivu. Sasa leo kuko tofauti. Unakuta watu wenye na neema hajue kusudi la Mungu, anabakia tu anajivuna, anajikuta ile neema yake inamfanya anakuwa na dharau wengine. Unakuta mwingine juu ya neema mwingine, yeye anakuwa na hasira, anakuwa na chuki, anakuwa na wivu. Hii yote ni kutokujua kusudi la Mungu kwa kuleta ile neema. Ukishajua kama neema ya Mungu imeletwa kwa kusudi ya kipimo cha kile kipawa gisi Kristo alitaka, unajua kusema haiko huyo ndio alitaka awe hivi, lakini ni Mungu ndio alipendelea awe hivi. Sasa ukishajua kama haiko kwa kutaka kwake ndio iko hivi, hakuna sababu ya kuwa na wivu. Leo ninakuwa nakuta vitu tofauti. Unakuta hata mchumba wa maombi, kama mtu mwana inuka mkanisa, mtu mwana inuka hapende wengine nako wainuke. Mungu hakukuletea ile kusudi juu aanze kugandamiza wengine. Mungu hakuletea ile neema juu wewe uanze kugandamiza wengine. Tofauti kusudi la Mungu ni labda wewe ulee wengine wafikirie matokeo ya Mungu kwao. Unakuta wengine wakati mwingine anapata neema, wengine wanamchukia, wanaanza kumpiga vita, wamuue, wamzimishe, wamuletee matatizo. Hapana, ni kusahau kusudi la Mungu. Neema yote inakuja kwa kusudi la Mungu, maana neema inabebwa kwa kitu kinachoitwa kusudi. Wakati Mungu analeta neema, Mungu akuleta ile neema, muko kusudi la Mungu kwa ule mtu, labda juu ya dunia yote, labda juu ya watu wengi, labda juu ya watu wachache. Sasa tukijua kama Mungu analeta hiki ni juu ya kuinua wengine au kuwasaidia, hatuna sababu ya kumpiga mwali inuliwa, kumpiga vita, wala na kama sisi tulishainuka, hatuna sababu ya kugandamiza wengine wasipande kama na sisi. Mungu anaweza kuleta wewe encadre, ulee tu wengine, wenyewe watatokea kwa watu wakubwa kesho. Sasa wewe sasa unaona wanaanza kuinuka, unaanza kuwazima. Na leo tuko na desturi moja yenyewe iko ya ajabu ajabu. Kama nabii anataka kusema siri, unakuta mwingine anasema nabii tulia, we roho tulia, roho nabii utima nabii. Unaona ile yote. Ingine inakuwa ni kugandamiza tu juu ya wivu, haiko juu ya taratibu. Mungu anajua sababu ya kila kitu. Kila mtu angalie kusudi la Mungu kwa kuleta hii neema ni nini. Kama mtu anainuka mkanisa lako, furahia, uchukue mtu. Na kama naona inuliwa katika ile neema, usianze kudharau mahali kutangulia. Unakuta leo anasema ataniambia nini? Na mimi niko na kitu yangu. Yaani kitu yako inakufanya unakuwa na dharau, unakuwa na kiburi. Hapana, ni kwenda tofauti na neema ya Mungu. Leo kuna vitu vinafanana fanana, lakini vitu vingi haviende tena kwa kusudi la Mungu. Lakini tujue kama wakati neema inakuja, inakuwa pia na kusudi kwa yule mtu ambao Mungu alitaka atembelewe na kile kitu, labda juu ya faida ya nchi au faida ya mji au faida ya watu. Kila mtu atafute kujua kusudi la neema yenye alipewa na Mungu ni nini. Akishajua ile kusudi ataitumikia vizuri, kusudi Mungu afanyikiwe. Inatupasa kutumikia neema vizuri tuliyopewa, kusudi Mungu afanyikiwe kalile kusudi lake yenye alitufanya tunakuja katika dunia. Tukijua kile kitu tutasimama sawa sawa, tufikirie mambo makubwa ambayo Mungu alitaka tuyafikie. Hili ni neno ambalo nilitaka tuendelee kulizungumza katika mchana wa leo. Alafu juu nimalizie vizuri, napenda nikuletee mifano ya watu wenyewe walipewa neema. Napenda nikuletee mifano mbalimbali ya watu karibia wane ambao nilisoma walipewa neema. Kazi ya neema ni nini? Mungu analeta neema ndani yako. Kazi ya ile neema ya Mungu ni nini? Kazi ya neema ni kukupitisha kwenye kusudi la Mungu. Mungu analeta neema. Kazi ya ile neema ni jua upitie katika kusudi la Mungu. Kazi ya neema yako ni kwa sababu upitie kwenye kusudi la Mungu. Mfano wa kwanza, nasoma kitabu cha Mwanzo, naona mtu mwenyewe anaitwa Nuhu. Nuhu alipata neema ya Mungu. Kwa nini Nuhu alipata neema ya Mungu? Mungu alikuwa na kusudi, akaona ulimwengu unaharibika. Kitabu cha Mwanzo sura 6 na mstari wa 8. Mungu akaona dunia inaingiliwa na maovu makubwa na michafuko, hasira ya Mungu ikawaka.
Mungu akaandaa hukumu ya kuangamiza dunia yote. Mvua itanyesha, vitu vyote vitakuwa kumaji. Lakini sasa Mungu anakuta kuna wenye yake wenyewe inabidi wao waishi, kuna viumbe ambavyo inabidi viendelee kuishi duniani. Sasa Mungu juu ya kuokoa vile vitu na wale watu, ikabidi amupe huyu mtu mwenyewe anaitwa Nuhu, Mungu amupe neema. Mwanzo sura yake ya 6 na mstari wa 8 inasema hivi: lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alipata neema sababu kupitia Nuhu ajenge safina, ile safina viumbe vyote vitaingia, kusudi wakati mvua itanyesha viumbe vyote visimalizike kufa. Unaona, wakati neema inakuja kwa mtu, Mungu ana makusudi kwa ule mtu, labda atakuwa faida ya kuokoa wengine. Sasa ukishajua kama neema yenye kwa ndani yangu ni juu Mungu atimize kusudi lake, wewe utasimama sababu ile kusudi ya Mungu itimilike kulingana na jinsi Mungu alitaka. Mungu aweze kupatia mtu sauti mzuri mkwaya, juu aanze kutongozana mkwaya, haiwezekani. Mungu aweze kupatia mtu karama ya unabii juu aanze kudharau mchungaji wake, haiwezekani. Mungu aweze kupatia neema fulani juu jikute wewe unainuka sana, ile inakuwa ni neema pirate. Lakini wenye kuwa na neema kamili wanaitembeza kusudi Mungu afanyikiwe, kusudi wapitie kwa ile kusudi ya Mungu na Mungu atimize kenye Mungu alitaka. Nilisoma mtu mwingine anaitwa Mariamu, mama yake na Yesu. Kama unasoma kitabu cha Luka, Luka sura 1 mstari wa 28 unaenda kuishia kwenye mstari wa 31, unakuta vile Mariamu naye alipewa neema. Neema gani alipewa? Amuzae Yesu. Wakati Adamu alikuwa anapoteza uzima wa milele, mwanadamu akapotea, Mungu akaandaa tena jinsi atarudisha tena mwanadamu kwa Mungu. Ikabidi Mariamu apate neema kwa Mungu amuzae Yesu, kusudi Yesu siku moja ataokoa watu wake toka dhambi zao. Ndio maana wakati neema ya Mungu inafika, lazima ikupitishe kwenye kusudi la Mungu. Haitawezekana unakuwa mtumishi unaanza kuzini na washirika. Mungu hata kuleta mhuduma juu mzinifu wa kuangusha wengine. Ile itakuwa iko tena neema ya Mungu. Tofauti itakuwa ni mlango wa kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nasoma kitabu cha Biblia, neno la Mungu linasema ninapenda kuwakumbusha, maana kuna watu wengine makafiri, watu wanaobadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi. Yaani Mungu alileta neema kwa mtu lakini anaishanje, anaibadilisha na kuwa pirate. Mungu hatakuletea neema sababu kwe mtu wa kupoteza wengine. Hapana, neema ya Mungu inapitisha mtu kwa malengo na makusudi ya Mungu. Ndio maana unapitia ile yote huko unapitia, yawe mazito au mepesi, tafuta kujua kusudi ya hii ni kitu gani. Ukijua ile kusudi, utasimama pasipokuwa na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma mtu mwingine ni Esther, kitabu cha Esther sura yake ya 2 mstari wa 17. Unaona, Esther naye alipewa neema, akapata neema kwa Mungu. Kwanza akachukua fasi yenyewe ilikuwa ya yule malkia Vashti, sababu Vashti aliingiwa na kiburi, juu ya ile kiburi yake akafukuzwa. Wakatafutwa mabikira wengi, wanawake, wanamwali, kusudi wawahudumie jinsi Biblia inaandika. Lakini neema ya Mungu ikaanguka kwa Esther. Juu neema imwangukie Esther, Mungu alikuwa na kusudi. Kwa nini? Esther anakuja kutokea mlango ambao utafanya Israeli waokoke. Kumbe Mungu anajua pale mbele kuko mtu mwenye anaitwa Amani mtoto wa Amedata. Amani bini Amedata atainuka kwa mbinu ya kuangamiza Mordekai na Wayahudi wote. Juu Mungu awaokoe na kile kitu. Mungu akaleta neema kwa Esther, juu Esther awe mlango wa kufika kwa mfalme Ahasuero, kusudi Mungu apate kuokoa Wayahudi toka makusudi ya maangamizi ya yule mtoto wa Amedata mwenye alikuwa anaitwa Amani. Na mimi nakuuliza, neema ya Mungu uko nayo? Ndiyo. Kusudi ya ile neema ya Mungu kwako ni nini? Tafuta kujua kusudi ya Mungu kwa kukupatia ile neema, kusudi ya Mungu kwa kukupatia ile karama. Mungu hata kuinua mkanisa juu baketu mtu akukubembelezaka juu ya kazi ya Mungu anakubembeleza. Mungu hata kuletea ile kazi juu kuwa na dharau kuinukia wengine, kuona sababu ya bamerite. Hapana, ukienda vile unaenda tofauti na kusudi la Mungu. Tafuta kujua leo kusudi ya Mungu kwa ile neema yenye ndani yako ni nini, na kama unaijua eske uko naitimiza ama hautimize. Ukishajua kusudi ya Mungu njoo hivi, Mungu ananiletea neema, makusudi ya Mungu ni hiki na hiki. Eske pamoja na ile neema uko natimiza makusudi ya Mungu ama ulishapotoka? Kila mtu ajifunze ili tufanye mabadiliko, tutembee katika kusudi la Mungu, kusudi neema ya Mungu itimie. Unaona, naenda kuona mtu mwingine anaitwa Paulo, wa Galatia sura 1 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma hapa kitabu cha Wagalatia sura 1 mstari wa 15. Paulo naye alipata neema kwa Mungu. Inaandika hivi, inasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kumbe neema ya Mungu kazi yake ingine inamtenga mtu ili atimize makusudi ya Mungu. Ndio maana unakuta maisha ya watu wa Mungu iko tofauti tofauti, mapito yao iko tofauti tofauti. Ujue kama ni tofauti, neema ndio inafanya kile kitu. Alafu Paulo aliitwa na Mungu. Kusudi la Mungu lilikuwa nini? Paulo anaitwa na Mungu, kusudi ya Mungu kumpa ile neema ni sababu mataifa wapate nao kurudi kwa Mungu. Maana Paulo ndiye anatokea mtume wa mataifa. Hatukuwa na Mungu sisi, tulikuwa tu mataifa, watu wasiojulikana, watu waliostahili hukumu ya milele katika jehanamu. Lakini Mungu juu aturekipere na sisi, akaleta neema kwa Paulo, akamtenga Paulo na baadaye akajifunua kwake. Na kisha Paulo kujua kwamba nimeitwa. Biblia inasema alipojua kama anaitwa, alifanya kazi kuliko wale wenye walimtangulia.
Ukishajua kama Mungu ananiita na makusudi yake ni hivi, tumika kwa kujitoa kusudi Mungu afanyikiwe katika kusudi lake. Ukishajua ile, utatimiza mapenzi ya Mungu, utajilinda na maovu, utajilinda na kiburi, utajilinda na mainuko, utajilinda na kwenda tofauti na mpango wa Mungu. Mimi nasimamia hapa. Nilitaka neno la kwanza nikujulishe tu kwamba neema ya Mungu wakati inapokuja inakuwa na kusudi la Mungu. Neema wakati inapokuja inakuja na kusudi ya Mungu, na kama Mungu alikupatia ile neema inalingana sawa na kipawa chenye alishusha ndani yako. Na wakati mtu yuko na neema, kazi ile neema itampitisha katika makusudi ya Mungu. Sasa wewe usishinde wala kurudia nyuma wala usiende tofauti. Ukishajua kama kusudi ya Mungu ni hii, simama uitimize kusudi Mungu afanyikishe kile kenye alitaka. Labda wewe unapewa neema ya kuwa msomi ni kwa sababu ndugu zako wainuke na waende kwa msaada kwa nchi mzima. Haiko watu wote wanapewa tu neema, wewe wahubiri sawa mimi, wewe wachungaji sawa mimi. Neema ya Mungu haiko tu ya kubakia kwa kanisa. Neema ya Mungu inaenda katika viwango tofauti tofauti. Huko katika kazi ya ONG unakuta mtu Mungu alipopatia neema, lakini tu mwingine apate pasi, anakuwa anapenda azini na yeye. Yaani Mungu anakupatia ile post juu kwa azini na wanawake. Haiwezekani. Ni kwenda tofauti na neema. Unaweza kuwa hata ku serikali. Mungu akukuweka ku serikali juu uanze kuwekea watu wengine ma infraction. Unakuwa unawazingizia maneno ya bongo. Hapana. Hata katika serikali tafuta kujua kusudi la Mungu kunizamisha hii poste ni nini. Hii nayo ni neema. Njoo neema ilimfanya Daudi awe mfalme, alitumikia serikali. Ilimfanya Danieli kuwa mtu mkubwa, alitumikia serikali. Iliwafanya watu wengi kuinuka. Wakati neema inakufikia, tafuta kujua kusudi la Mungu. Uko msomi sawa, kusudi ya Mungu akufanya kuwa msomi ni nini? Uko tajiri sawa, kusudi ya Mungu kukupatia ile neema ya utajiri ni nini? Ukishajua, simama utimize kile kenye Mungu alitaka ukifanye. Maana ukisimama sawa na kusudi la Mungu utafanyikisha kile kenye Mungu alitaka, na utatokea yule mtu mwenye atajulikana kuwa hakika huyu mtu alipata neema kutoka kwa Mungu. Hili ni neno la kwanza ambalo nilitaka niseme mchana wa leo, ambalo linasema neema inabeba kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni neno la kwanza ulijue vizuri.
Asante, sina la zaidi hapa. Tutaendelea tena itakapo timu saa 2:30. Tutaendelea kusema habari ya neema na Mungu awabariki. Amen.